Vamiwa. Lengo ni kututoa kwenye uwepo wa Mungu tuingizwe kwenye uwepo wa Freemason na uchawi. Tuingizwe kuchapa namba 666. Unajua kuna watu hawajui. Sasa hivi Biblia inasema hata sasa roho ya mpinga Kristo inafanya kazi. Watu wengi hawaelewi na hujui siri iliyoko ndani ya mafuta hayo, na hujui siri iliyoko ndani ya maji hayo. Maana kama ingekuwa maji ya kawaida, ungeambiwa nenda kachote kwenye dumu lako unywe, ungeambiwa kachote kwenye kitu, kwenye mtungi wako kanywe. Usabuni ungeambiwa zile zile za kwako, nenda kaongee hizo. Wacha nikwambie mtu wa Mungu, kuna siri, na kama ukijua, kama uko hapa uliwahi kwenda huko, anza kutubu tena upya, uanze upya, maana ulishakufa roho, ulishakufa roho. Ni mkakati mrefu. Semeni amen. Halo, semeni amina tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya, haleluya. Miujiza imekuwa ni miujiza, miujiza imekuwa ni miujiza. Watu wafanyiwa tu miujiza. Njoo, hauwezi kusikia wanasema njoo ukutane na Yesu wa Nazareti. Huwezi kusikia hiyo kitu. Nakumbuka Biblia inasema yule mama aliyekuwa pale kisimani alipokutana na Yesu sawa sawa, Yesu akamwambia mambo yake. Yule mama baada ya kusamehewa na Yesu na kusaidiwa, alikimbia mtaani akawaambia, jamani, njooni muone habari za mtu huyu anaitwa Yesu, ameniambia habari zangu zote. Akatangaza kwa watu, anawaambia habari za Yesu. Leo hatutangaziwi habari za Yesu, tunatangaziwa njoo ukutane na nabii, ukutane na mtume. Hapana, nabii anaweza kafa. Sema amina kama unampenda Yesu. Nabii anaweza kafa, mtume anaweza kafa, chochote kinaweza kafa, lakini Yesu hawezi kufa milele. Yu hai, yu hai, yu hai. Sema amina. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Aya. Sema amen. Oh, mnaboa, sema amina. Sema amina tena. Yesu yupo hai. Hata leo tunafanya kumbukumbu tu. Jamaa alishakufa, siku ya tatu mwanaume akainuka. Hey. Nani aliinuka kama Yesu? Wameweka jiwe kubwa, wanasema alikuwa na uzito wa tani 7. Sasa fikiria tani 7 ndio uzito wa lile jiwe. Halafu mwanaume yuko ndani, hana mtu mwingine mle ndani. Halafu nisikilize, sema amina, haleluya. Kuna mambo makuu Yesu alifanya pale, mangapi? Mawili. Jambo la kwanza ilikuwa kutuokoa sisi. Jambo la pili ni kwenda kumnyang'anya shetani. Kamanda yule. Nampigiaga saluti sana Yesu, haleluya. Sema amina kama unampenda Bwana Yesu aliye hai. Sema amina tena kama unampenda Bwana Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hatuna mtu tunayeweza kumtangaza nje ya Yesu. Hata kama kija mhubiri akafanya mazuri hapa, utukufu simpe yule. Anasema utukufu tumpe Bwana wa mabwana, ndiye ametenda. Kama kuna kiwete kasimama, aliyemsimamisha ni Yesu. Kama kuna ukimwi amepona, aliyemponya ni Yesu. Kama kuna tasa amezaa, aliyempa watoto ni Yesu. Kama narudia tena, kama kuna mwenye shida, shida zimetoka, aliyefanya ni Yesu. Kwa nini tutukuze nabii? Kwa nini tutukuze mchungaji? Hata tulitukuze jina la Mwokozi Yesu Kristo. Sasa ukisikia anatukuzwa mtu katika matendo makuu yaliyofanyika, maana yake si Yesu aliyetenda. Semeni amina. Oh, semeni amina tena. Anasema atatokea manabii wa nini? Wao tena anasema nao watadanganya. Pale chini anasema yamkini hata walio wateule na wenyewe wanadanganywa. Wanakaa kanisani mguu pale mguu. Haeleweki eleweki. Rafiki, ukianza kwenda kwenye mafuta nenda jumla, ujue unaenda jehanamu. Sura umejiandikisha. Na ni kazi ukishajiambatanisha na madhabahu ya giza kujinyofoa pale. Na ndio maana lazima uandae sadaka kujiungamanisha nayo. Semeni amen. Juzi tumekuwa na mkutano pale kanisani kwangu. Huwa tunafanya mkutano kila mwisho wa mwezi.
Kila mwisho wa mwezi tunafanyaga mkutano. Wiki ya mwisho wa mwezi lazima tufanye mkutano. Sasa mkutano uliomaliza mwisho wa mwezi wa jana, ule mkutano nikatangaza nikasema, mchawi yoyote akipita hapa na amuru akaanguke chini, watu wote wamshuhudie kwamba amedondoka. Sasa sikiliza, usiku ule ule kielele chake kikamtuma akaruka. Aliporuka, nafikiri alikuwa anasema arokole waongo hawa. Aliporuka, alipofika tu eneo la mkutano akadondoka chini. Alipodondoka chini yuko uchi, mwanamke wa miaka 80. Ametokea sehemu moja inaitwa wilaya ya Bariadi, kutoka huko kuja mpaka pale Mwanza. Sema amina, haleluya. Jamani, jina la Yesu lina uwezo. Nataka niwaambie lina nini? Lina uwezo. Usihamishwe katika vitu vingine, wewe liamini jina la Yesu. Inaandikwa hatuna jina jingine. Hapa Paulo mtume anapiga muhuri ili watu msije mkadanganywa na majina ya chumvi, majina ya asali, majina sio ya nini, majina ya udongo. Siku hizi watu wanalishwa udongo kama nyoka. Udongo, eti kuna udongo wa upako. Umetoka wapi? Umetoka wapi udongo? Mtu anapewa, unaleta, utakuwa unakunywa kijiko kimoja asubuhi, kijiko kingine mchana, kingine udongo. Mimi nasema kama rais, mheshimiwa rais wa Jamhuri ya, si mnanirekodi hapa? Atakuwa ananiona. Huwezi kulisha watu udongo. Udongo sio chakula. Biblia inasema waliambiwa watakula mavumbi, ni manyoka. Hayo ndio yanakula mavumbi. Lakini sisi binadamu Mungu ametuwekea chakula. Anasema mtakula nyama Bwana. Semeni amina kwa jina la Yesu. Anasema mtakula mikate, mtakula wali, mtakula mchicha, mtakula maharage. Sema amina kama unampenda Yesu. Hatujaambiwa sisi tutakula nini? Sasa huu udongo wa upako umetoka wapi? Ndio maana nikakwambia kuna siri. Mungu anisaidie. Natamani nizifunue hizi siri. Sema amen. Narudia tena, sema amina kwa jina la Yesu. Siku moja nikawa nahubiri kwenye redio huu ujumbe wa siku za mwisho na kuendelea kugusa maeneo. Nikataja namba zangu za simu. Nabii mmoja akanipigia simu akaniambia, Bonge, acha kuharibu vitumbua vya watu. Kumbe ni vitumbua vya watu eti. Bonge acha. Na mimi nikamwambia siachi. Kwa nini mnadanganya watu? Bonge acha bwana. Hizi kazi za watu hizi. Ha? Watu wanadanganywa tu. Wanakimbia tu. Sema amina, haleluya. Na ngoja nikwambie, kuna kazi ya mtume, kuna kazi ya nabii, kuna kazi ya mwalimu na kuna kazi ya mchungaji. Kila mtu ana kazi yake. Kazi ya nabii, alikuwa anatuma ujumbe kupeleka mahali akiwa chini ya mchungaji. Semeni amen. Hakuitwa mchungaji nabii, hapana. Biblia inasema kuna manabii kina Ezekiel. Biblia inasema kuna manabii kina Isaya. Inasema kuna manabii wengine kina Yeremia, lakini pia tunamuona nabii ambaye anaitwa Yona. Akatuma ujumbe kupeleka Ninawi. Afike tu awaambie habari hizi kwamba maovu yao yamefika mbele za Bwana. Baada ya hapo anarudi kukaa chini ya nani? Ya makuhani. Semeni amina kwa jina la Yesu. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Hakuna nabii aliyeruhusiwa kuwa mchungaji. Kazi ya nabii wa kweli ni kupeleka ujumbe. Anapewa na Mungu, nenda kwa fulani, nenda taifa fulani, nenda kwa watu fulani, kawaambie, kawaambie. Sio kama leo watu wanaondoka kwenye uwepo wa Mungu, kila mtu anasimama tu anatoa viunabii kisa tu alimuona yule mtu. Haikuwa hivyo. Niwahi kusikia historia ya dada mmoja, yeye alikuwa amekaa miaka mingi hajaolewa. Sasa siku hiyo kwenye ibada akajitia moyo. Miaka mingi anazeeka amekosa mchumba. Kwenye ibada wakati wanaomba watu wana Mtakatifu, kumbe ni mtu mawazo yako. Semeni amina kwa jina la Yesu. Oh, nauliza tena, semeni amina kwa jina la Yesu. Kuna kiwango mtu anafikia mpaka aweze kutoa unabii. Kuna kiwango, kuna level, kuna namna ambavyo mtu anafikia. Huwezi kuwa unanena kwa lugha unatoa unabii wakati utoe fungu la 10. Wewe umetoa wapi hiyo Roho Mtakatifu? Sema amen. Semeni amina tena. Wangapi bado mnanipenda? Mtanitaka nirudi au ndo nakomea leo? Mkinitaka nisirudi nitarudi kwa taarifa yako. Sasa siku moja mchungaji amekataa kuniita, mimi natokeza tu. Ananiona wakati ibada inaanza na bonga ameingia. Semeni amina kwa jina la Yesu hapa. Tuambizane ukweli tupone. Tuambizane ukweli. Ametoa wapi Roho Mtakatifu huyu? Mwizi wa fungu la 10 hatoi zaka. Halafu anasema eti ananena kwa roho. Roho gani? Huyo ni Roho Mtakatifu au mfanya fujo? Maana huwezi kunena kwa roho kama utoe fungu la 10, haitawezekana. Kwa sababu mwizi wa fungu la 10 ni mwizi kama majambazi wengine wanaovamia nyumba za watu. Mama anasema bonge umekaje hivyo sasa? Ndio hivyo. Habari ndio hiyo. Semeni amen. Na ndio maana usikose ibada ya jioni. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Mnaboa, narudia tena, semeni amina tena kwa jina la Yesu. Hizo amina ni dhaifu, semeni amina tena kubwa kubwa kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kusoma Biblia, watu waliopeleka jumbe ni watu waliopimwa kwenye mizani ya kimungu. Waliopimwa kwenye mizani ya kimungu hata wakapewa neema ya kuitwa manabii. Lakini kazi yao sio wachungaji. Kazi yao sio mitume. Kazi yao ni kupeleka ujumbe mahali alikotumwa, akifikisha anarudi. Tunasoma kwenye Biblia, Isaya akatumwa na Mungu akamwambia, nenda kwa Hezekia mfalme, mwambie tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kufa utakufa wala hutaishi. Wakati alipomaliza kumpa ujumbe akarudi. Mlisikia pale palikuwa na kanisa? Hakukuwa na kanisa, ilikuwa kupeleka ujumbe wa kinabii. Sasa leo huyo huyo nabii, huyo huyo mchungaji, mke wake ni apostol. Kazi ya mtume ilikuwa ni kufungua makanisa, kuhubiri Injili na kufungua makanisa. Ndio maana unasikia Biblia inasema Paulo mtume wa Kristo. Hatuoni mahali alikuwa mchungaji. Yeye tunaona Biblia inasema alienda Antiokia akafanya injili, akafungua kanisa, akaweka wasimamizi, akaondoka. Akaenda Efeso, semeni amina, haleluya. Akafungua kanisa, akaondoka. Sema amina, amina tena kwa jina la Yesu. Alifanya kazi za kitume. Hiyo ndio kazi ya mtume. Kazi ya mwalimu ni kufundisha. Kazi ya mwalimu, kazi ya mwinjilisti kuhubiri. Kuhubiri wapi? Kuhubiri habari njema. Ndio maana baba mliandalia na mimi mkutano nije nihubiri Dar es Salaam, mkutano wa kwanza. Mimi kunikuta kwenye jukwaa utanipenda. Sema amina, haleluya. Semeni amina kwa jina la Yesu. Yaani hiyo ndo kazi sasa napigaga kweli kweli barabara. Sema amina, amina tena. Hiyo ndio kazi ya mtume. Alienda kufungua makanisa. Kazi ya mwinjilisti ni kazi yake kuhubiri magengeni, kuhubiri mikutano, kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Kazi ya mwinjilisti ndio kazi hiyo. Mimi nashangaa leo eti mtu akiruka na roho ya uinjilisti anataka wanahubiri kanisani. Nani alikutuma? Ndio maana Paulo siku moja akasema, enyi Wagalatia, mudafise ubwenge, ni nde abaroze, ni nani aliyewaroga? Leo makanisani kuna vurugu, kuna vita, kuna maneno, madhabahu, yaani kila mtu anataka madhabahu. Kama wewe ni mtumishi umeitwa na Bwana, ni mwinjilisti, kahubiri kule nje, leta watu kanisani. Semeni amina, haleluya. Oh, mnaboa, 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 nasema sema amina kwa jina la Yesu. Sema tena amina kwa jina la Yesu.
Usigombane na mchungaji. Akikupa shukuru, akikunyima mwache. Ni ya kwake hiyo madhabahu na Mungu wake. Ukiona mtu anagombania madhabahu hajaokoka huyo. Kwa sababu kwanza ukijua maana ya madhabahu, hata kuikanyaga tu lazima uogope. Ukijua tu maana ya madhabahu, neno madhabahu. Madhabahu ni nini? Ni kitu gani? Kuna nini pale? Jana nimesema kidogo, Mungu toka zamani alipotaka kuingia kanisani kuhudumia kanisa, alitaka kuona vitu vikuu vingapi? Vitatu kanisani. Hata hapa kwenu anataka vitu vikuu vitatu. Kitu cha kwanza lazima ijengwe madhabahu kama hivi mlivyojenga. Mungu alitaka kuiona madhabahu hapa. Mungu alitaka kumuona kuhani wa madhabahu juu ya madhabahu. Semeni amina kwa jina la Yesu. Semeni amina kwa jina la Yesu hai. Amuona ameketi vile. Saa nyingine anaweza kawa hata sio hana machachari kama bonge, hawezi kuhubiri kama bonge, wala hawezi kuombea watu kama mhubiri fulani. Ni mpole sana saa nyingine, na unamwona kama amepoza, lakini usimdharau. Semeni amen. Semeni amina tena. Pale kanisani kwetu akainuka kijana mmoja, eti anahubiri sana, watu wanampigia makofi, akaanza kuambia na upako kuliko mchungaji. Nikamwambia bongo yako. Mungu wewe shetani mkubwa. Wewe una upako kuliko mchungaji, umeutoa wapi? Sema amina. Jamani, watu wanampenda Yesu si waseme amen. Hivi kuna mtu eti brother, nyinyi wote hapa si mpo kwa sababu ya kile kichwa mnakiona. Na jana nikawaambia hivi, ukija kanisani cha kwanza unaangalia wapi? Ukiona kile kichwa kiko pale, alafu kaona na hawa makerubi hao. Unajua Biblia inasema mbinguni Mungu ameketi lakini ana makerubi. Kuna wale wazee unasikia wazee 24 na wale wazee wale wazee unaosikia wazee ni malaika waliotukuka wanaokaa karibu na Bwana, wanamzunguka. Sasa kwenye madhabahu huyu mzee ameketi pale, alafu unaona makerubi hao hapo wamezunguka. Unajisikia raha msale. Si ni kweli jamani? Unasikia vizuri? Sasa eti mtu mwingine anataka pambane na haya mafuta, utaumia. Semeni amen. Mtu mmoja mwenye nguvu aseme amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Umeinuliwa na Mungu, nenda kawalete watu. Kazi ya mwinjilisti si wewe usigombane na wachungaji au wazee hapa. Wewe nenda kawalete watu, hubiri huko mtaani, tembea kwenye magenge, sema habari za Yesu. Kateme nyongo yako yote. Ukija kanisani umechoka, una hamu ya kuhubiri. Haleluya. Nasema tena haleluya. Jamani, haleluya. Yaani nimekemea pepo zimetoka, zimeenda. Mimi na upako kuliko mchungaji msaidizi. Usirogwe. Usirogwe. Nasema tena usirogwe. Makuhani hawa hutakiwa hata kunyanyua kinywa chako juu yao, kusema neno lote baya juu yao, hata kama hajasikia, hata kama hayupo. Yaani yeye yuko hapa kanisani, wewe uko sijui Buguruni huko, sijui unaishi wapi Marapa, sijui Marapa wapi kwenye ndani huko, utapajua wenyewe. Semeni amina kwa jina la Yesu. Ukijaribu tu kumsengenya mtumishi wa Mungu unapata laana. Kaulize Miriam na Haruni, kilichowafanya wapate ukoma ni nini? Hawakuzini, hawakunywa pombe, hawakuiba, walienda tu kuteta. Lile limiri la dada yake na Musa likamwita, njoo bwana binamu, njoo. Maana alikuwa binamu akina Musa. Njoo huku, unamwona huyu Musa siku hizi bwana Musa sio amekuaje, akili zake zimebadilika bwana. Dada ameenda kuwa sijui ni mwanamke na wapi. Mungu aliposikia hiyo akasema, naam Musa, ndio baba, waite hao waingie hemani. Musa hata kama amekosea, nyamaza kimya. Sema amina kwa jina la Yesu. Semeni amina tena kwa jina la Yesu. Akafika, wakaingia ndani, wakakaa. Sauti ya Bwana ikashuka direct, ikasema, mnisikilize nyinyi, akiwepo nabii katikati yenu nitasema naye. Sisemi hao manabii wa kishenzi hao.
Uwepo nitazungumza naye ana kwa ana. Akasema lakini huyo Musa mtumishi wangu sitasema naye kwa sauti tu, ana kwa ana, tutazungumza naye. Kwa nini hamkuogopa kunyosha kidole juu yake? Kwa nini hamkuogopa kumsengenya? Kwa nini hamkuogopa? Biblia inasema Musa, Mungu akamwambia waambie watoke nje. Sema amen. Kumbe Mungu ameandaa rundo la ukoma pale mlangoni. Rundo tipa la ukoma pale mlangoni. Miriam ndo akawa kwanza kutoka wapi? Nje. Alipofika tu pale mlangoni anatoka nje, alikutana na semitirera ya ukoma pale. Akaganda hapo, akaambiwa kae hapo siku 7 mchana na usiku. Kwa nini? Amenena vibaya juu ya Musa. Semeni amina, haleluya. Kanisa la Bwana, semeni amina kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hawa ni watumishi wa Mungu waliokaa mbele zetu. Kazi yako ni kuwaombea, na wao ni binadamu, wana mwili, wanaweza kuchoka. Saa nyingine anaweza kukukwaza, maana naye ni binadamu. Lakini pamoja na hayo huruhusi kumsengenya, nenda kamwombee. Sema amina. Sema tena amina kwa jina la Yesu. Sema amina tena kwa jina la Yesu Kristo. Usimseme mahali kokote, muombe. Hivi wewe unafikiri, mimi nilikuwa nafikiriaga eti washirika wa hapa ni hawa tu wa huku tuliokuwa nao hii wiki. Sio, nimeshangaa baba, kumbe ni mtiti. Na nini? Acheni basi utani. Bado. Kwa hiyo kesho kutwa hapa ni mafuriko. Sasa fikiria sasa. Huu mtiti wote ulio hapa. Hao wazee. Kuna wakati unaweza ukaamka ukaamua kujiuzuru, jamani kuanzia leo tafuteni mchungaji wenu. Na hapa kila mtu ana tabia zake. Kuna mwingine ni hapa tu. Ndio hiyo. Mchungaji anahubiria moyoni tu. Sasa fikiria kama wewe tu mke wako. Mko wangapi? Lakini ona mnapotoana jasho. Ona mnavyotoana jasho. Itakuwa mtu kama huyu sasa ni mtumishi wa Mungu hapa, halafu ana familia ya mke na watoto wapi? Nyumbani. Halafu na nyinyi mko hapa wote mnamwangalia. Ndio maana tunastahili kumwombea mtumishi wa Mungu. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kazi ya mwinjilisti ni kuhubiri Injili, kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu hapa. Na wakija hapa wanamkuta mchungaji anaanza kuwalea huyo muumini pamoja na huyo nani? Mwinjilisti aliyekuja kanisani. Ukitaka Mungu akuinue sana, hakikisha ujitahidi kwa mnyenyekevu. Hata kama Mungu amekutumia kwa kiwango kikubwa kiasi gani, usijaribu kunyanyua mabega. Waswahili wanasema urutugu rwa kura ni rusumbi zose. Hiyo ni migani hao au mnasema migani hao? Baba, umenielewa pale? Urutugu rwa kura ni rusumbi zose. Bega huwa linakuwa lakini halipitagi shingo. Bado bega litakuwa bega, shingo litakuwa shingo. Sema amina kwa jina la Yesu. Kuna boa, semeni amina tena kwa jina la Yesu. Haleluya. Hebu twende pale Mathayo sura 7 mstari wa 15. Mathayo 7:15. Naomba mnivumilie. Mimi napendaga nikikanyagaga madhabahuni kupiga kazi, nipige kazi. Yaani wewe kazi yako kaa tu, kula raha. Kula raha. Kula raha, kula raha mwanangu. Kula raha. Semeni amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Na huu ndio uzuri wa kuokoka. Ukiokoka unapewa heshima. Huyu jamaa ananifahamu vizuri sana. Eti wakati ule nani angeniheshimu? Miaka hiyo 30 na kitu iliyopita kule nyuma. Kuokoka ni kuzuri. I say. Kuzuri sana. Twende pale.
Mathayo sura 7 mstari wa 15, nasoma katika jina la Yesu.
Ubarikiwe.
Jihadharini na manabii wa uongo,
Anasema Yesu, jihadharini na manabii wa uongo.
Wakija wana mavazi yao, hawaji tu hivi hivi, wana mavazi yao. Yesu anasema wanakuja wamevaa mavazi ya kondoo. Ehe.
Walakini kwa ndani ni mbwa mwitu.
Yesu anasema pamoja na kuvaa mavazi ya kondoo, lakini kwa ndani, hey, ni mbwa hii huna. Anasema ni mbwa mwitu. Kwa nje wanaonekana ni wazuri, kwa nje wanaonekana wako salama, wamejivalisha vingozi vya kondoo. Hao manabii wa uongo ukiwatazama wana kama wana mema, kama wana mazuri, kumbe Yesu anasema ndani mwao ni mbwa mwitu, mbwa mwitu, mbwa wakali. Ukiwatazama na kuita kwa roho ya upole, lakini ndani wamejaa roho ya kukurarua. Na ndio maana wengi wameharibika, wengi wamefilisika hela zao. Walipofika kule wakaambiwa leta zote huko. Unamwambia aje mtu leta zote huko, na mke na familia, amepanga nyumba. Semeni amina. Semeni amina tena. Na unajua staili wanayoitumia? Wanatumia staili ya utambuzi. Wewe nani nakuona mama, njoo hapa. Njoo hapa, njoo hapa mama. Njoo wewe, njoo. Njoo. Kimbia sasa. Ndio wambaye wacho. Safi kabisa. Yaani wanapenda kweli kweli. Wana dunia ya leo watu wanaingia kanisani na vimini. Hii ya style huipati tena dunia ya leo. Hali mbaya. Lakini hapa naona bado uhai uko sawa. Semeni amina kwa jina la Yesu. Nani ampigie Bwana Yesu makofi mbingu zifurahi. Amen, amina. Pigie huyu mama makofi, amevaa vizuri sana. Umeona wivu eh? Utajiju. Sema amena. Sasa huyu mama yuko namna hii. Unasikia, na haiti mtu fukara. Haiti mtu, kwani mtu mwenye hela anaonekana. Hivi bonge ukinicheki tu uone kama hela ziko hapa. Hujaona tu. Wewe ni kipofu sasa. Ha? Si unaona tu. Mama, usiku nikiwa kwenye ndoto, baada ya kufanya maombi mazito, huyo ni nabii, Bwana akanionyesha sura yako, akaniambia huyu mama kwenye akaunti yake ana pesa, mwambie hizo pesa anazitaka. Mama, hebu niambie, una shilingi ngapi kwenye akaunti yako? Unasikia eh? Unanisikia vizuri? Anacheza na saikolojia. Ndio maana nimekuambia mimi ningetaka kuyafanya hayo, ningeshuka na helikopta hapa. Mkaona helikopta inakuja bonge imo ndani, hilo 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 linakaa hapo kwenye kauwanja. Ningetaka hayo. Lakini nimetaka kusimama njia kuu. Heri uwe jinsi ulivyo, lakini upendeze moyo wa Mungu. Sema amina kwa jina la Yesu. Yesu anasema itamfaidia nini mtu akiupata ulimwengu mzima akaupoteza ufalme wa nani? Wa Mungu. Mama, niambie. Niambie. Wakati anakutisha tisha na vimacho vikubwa vikubwa anakutisha tisha. Sasa kama na macho makubwa kama ya bonge ndio utakubali sasa. Niambie. Mimi nina shilingi 100,000. Nisikilize sasa nitoe unabii. Sema prophesy. Unasikia? Prophesy. Huyu mama Bwana alinionyesha jana usiku. Ana shilingi 100,000 kwenye akaunti. Mama, hiyo 100,000 niliiona nilipokuwa kwenye maombi mazito mazito. Ulikuwa muda wa saa 8:06, ndipo Bwana akakuleta. Unanisikia vizuri eh? Unaambiwa mama, nenda kalete hiyo 100,000 Bwana ameitaka. Unashangaa huyu mama anakimbia, nenda kakae naye. Anakimbia moja kwa moja benki, anabeba zote, analeta wapi? Kwa nabii. Ndio maana wale jamani wajanja. Hivi mnanisikia vizuri? Ni wajanja, yani wao wanadili na noti.